Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Sasa kuna ujumbe ambao umeweza kuachiliwa na aliyekuwa mshauri wa kiuchumi katika ofisi ya Rais William Ruto, Moses Kuria, ameachilia ujumbe wa kutingisha taifa la Kenya kuhusiana na mbinu ile ambayo inaendelea kutafutwa ya kisiasa humu nchini. Ikumbuke kwamba on Wednesday, siku ya Jumatano, wakazi na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kiambu waliweza kumtembelea Rais William Ruto katika ikulu ya Kenya. Na kuna siasa za maeneo ambazo zilionekana katika mkutano ule ambao uliweza kuandaliwa na Rais William Ruto. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki walipokabidhiwa kipaza sauti kuzungumza, waliweza kupendekeza kwamba kwa sababu wakazi ama wananchi katika kaunti ya Kiambu ni wengi, wanastahili kuwa na eneo lao ili kutolewa eneo la Mlima Kenya ili wajisimamie kieneo wao wenyewe binafsi. Naomba kuweka sauti ya Kimani Ichung'wah na Profesa Kindiki vile waliweza kupendekeza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa na kueleza ujumbe mzito ambao umeweza kuwasilishwa na Moses Kuria, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Lakini kabla nizame kuundana, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Tumsikize Kimani Ichung'wah na Profesa Kithure Kindiki.
We have been christened the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Ngong Hills na Kilimambogo. Your Excellency, vile wabunge ambao unafanya kazi na wao walikuambia juzi, hawa unaona hapa are just a small representation of the greater Kiambu. Na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake.
Kiambu ni fire jameni, ni fire si fire. Mimi nakubaliana na wale wanasema Kiambu inatoshana kiregion yenyewe, niguo kana tiguo.
Sauti hizo mbili, moja ni ya Kimani Ichung'wah na ingine ni ya Profesa Kithure Kindiki. Kimani Ichung'wah na Profesa Kithure Kindiki waliweza kupendekeza kwamba kaunti ya Kiambu, kwa sababu wapiga kura ni wengi, wanastahili kuwa na eneo lao, region yao kando na mlima Kenya. Lakini aliyekuwa mshauri wa kiuchumi katika ofisi ya Rais William Ruto, Moses Kuria, mnakumbuka kwamba aliweza kujiondoa, ameweza kutuma ujumbe na kuandika katika mtandao wake wa kijamii X na akasema hivi: "Let me state categorically that Kiambu will always be part of Mount Kenya and not an isolated Mount Kenya, but one that will be a proud part and parcel of our wonderful nation Kenya. And for avoidance of doubt, that Mount Kenya will pit all their 6 million votes in one basket in 2027. They will do so unconditionally without demanding to be given the presidency, the running mate, nor prime cabinet secretary. It is now clear some of these positions have the same value as recycled toilet paper. So let's relax and chew a popcorn for another 92 weeks." Kumaanisha anapojaribu kuzungumza yeye amepinga na kusema ya kwamba Kiambu haiwezi kuondolewa katika eneo la Mlima Kenya na tumepakisha Wiki 92 ili uchaguzi mkuu kufanyika wa 2027, na Mlima Kenya hawana nia, hawana haja ya kuwania kiti cha urais, kuwa naibu rais na hata kuwa mkuu wa mawaziri, maana positions hizo zote zinaonekana kuwa na tabia moja ya kisiasa. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Moses Kuria's post on X platform. Yeye mwenyewe Moses Kuria amepinga, lakini kwa nini Kindiki na Ichung'wah wanataka Kiambu iondolewe eneo la Mlima Kenya ili Kiambu ijisimamie yenyewe? Point number 1, divide and rule strategy. Katika uongozi kuna uwezekano wa kugawa ili kuongoza. Na sasa kuna siasa iliweza kuanzishwa kwamba tuko na Mlima Kenya Mashariki, tuko na Mlima Kenya Magharibi, East and West. Lakini siasa hizo wakati zilionekana kuanzishwa katika eneo la Mlima Kenya hazikufaulu, hazikufua dafu, jambo ambalo limesababisha sasa Kiambu siasa kuanzishwa ili Kiambu iweze kung'olewa katika eneo la Mlima Kenya. Kwa nini? Katika uchaguzi uliopita mwaka 2022, Rigathi Gachagua aliweza kuchaguliwa pamoja na Rais William Ruto katika tikiti moja ya UDA. Baada ya kusemekana kwamba Rigathi Gachagua amesalitiwa kisiasa, vile aliweza kuondoka serikalini, inadaiwa kwamba kisiasa aliweza kuondoka na watu wote wa Mlima Kenya. Ndio maana Moses Kuria anazungumzia kwamba 6 million votes including zile za Kiambu wataziweka mahali pamoja. Inaonekana sasa baada ya Rigathi Gachagua kuonyesha kutomuunga mkono wazi rais wa sasa William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027, inaonekana kwamba huenda eneo la Mlima Kenya litapiga kura zao eneo lingine wazi. Sasa divide and rule strategy ni kwamba Kiambu iwe isolated, iwe na eneo lao kando, ili iwe rahisi kuwaambia watu wa Kiambu, nyinyi hamuko katika eneo la Mlima Kenya, nyinyi mko na eneo lenu, sasa tuunge mkono. Ndio maana siasa hizo zinaendelea kuonekana, lakini sio rahisi kufaulu ama kufaulisha shughuli hii. Point number 2, kwa nini Kindiki na Ichung'wah wanataka Kiambu iweze kuondolewa katika eneo la Mlima Kenya? To punish former Deputy President Rigathi Gachagua. Wanaona kwamba ikiwa watafaulisha shughuli ya kuondoa Kiambu katika eneo la Mlima Kenya, Gachagua hatakuwa na kura za kutosha vile anasema wataziweka mahali pamoja ili kushinda katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Lakini sasa hivi inaonekana wazi kwamba Rigathi Gachagua amekita mizizi ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, iwe ni Mlima Kenya East, iwe ni Mlima Kenya West. Ndio maana tumeanza kusikia ama kupokezwa habari kwamba huenda katika uchaguzi ujao Rais William Ruto akubalie mtu mwingine tofauti ili kuwa running mate ama mgombea mwenza kando na Profesa Kithure Kindiki, kwa sababu inaonekana kwamba Rigathi Gachagua ako na ufuasi mkubwa katika eneo la Mlima Kenya. Maybe atoe eneo la magharibi mwa Kenya Rais William Ruto, ama South Nyanza, ama eneo lolote lile ili kufaulu katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kabla nimalize, naomba kuuliza swali. Je, unaona kuna uwezekano wa Kiambu kung'olewa katika eneo la Mlima Kenya? Itawezekana? Itawezekana kaunti ya Kiambu kung'olewa kutoka eneo la Mlima Kenya ili ijisimamie yenyewe? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content. Also have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet.
In the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.